Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole. Juma Lokole ameamua kuchukua ujumbe wa Mama Dangote, yeye pia akatia neno, ujumbe ambao watu wengi wametafasiri kwamba Mama Dangote ameamua kuandika kijembe kwenda kwa Hamisa Mobetto kwamba hatimaye majibu yametoka. Alikuwa anasubiri siku moja ukweli uwekwe wazi, lakini mwisho wa siku ukweli umetoka, na ndo huo kwamba yule mtoto kama alivyosema Mpoki, mtoto yule ni wa Billnass. Mama Dangote japokuwa hajataja kwamba hajaandika sababu hiyo, yeye akasema kwamba siku zote subira ni ngumu sana, siku zote subira ni ngumu sana. Mama Dangote anakwambia siku zote subira ni ngumu mno, ngumu sana. Walahi ni ngumu ila ina malipo. Tena hapa hapa duniani walahi subira ni ngumu ila ina malipo, tena malipo yake ni hapa hapa duniani. Sasa watu huu ujumbe wakaconnect na kitu ambacho kinaendelea kwa sasa cha mwanadada Hamisa Mobetto kwamba yule mtoto ni wa Billnass, kauli ambayo iliweza kutolewa na Mpoki mtangazaji wa EFM kwamba yule mtoto bana si wa Diamond bali ni wa Billnass, mpenzi wake na Nandy. Sasa hizo issues zikawa zinaongelewa sana vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku zimeanza kupunguza kasi. Lakini Mama Dangote naye pia kaongeza hiki kitu, watu wengi wametafasiri kwamba itakuwa ni jibu kwenda kwa Hamisa Mobetto kwamba bana kilichokuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu sana hatimaye kimewekwa wazi. Sasa Juma Lokole amekuja akachukua ujumbe wa Mama Dangote na akauposti, alafu akacheka sana, alafu akamwambia jamani, mnajua nini? Kumekucha. Kwa kina Juma Lokole na watu ambao pia wanachukuliwa kama wanajua vitu vingi sana vinavyomhusu Mama Dangote na familia yake, vinavyohusu Diamond na familia yake na watu wote wa WCB. Kwa kina Juma Lokole wanakuwa wanafahamu vyote. Kwa kama kuna issue yoyote ambayo inaendelea pale, kina Juma Lokole lazima anakuwa anafahamu. Issue ya kwa nini Mama Dangote huwa mposti Dylan, Juma Lokole anakuwa anafahamu kwa sababu ni mtu wa karibu sana. Kwa lazima shia kumuuliza Esma kwamba ni kwa nini mama mposti Dylan. Esma naye pia ashagelezwa na mamake, kwa hiyo anakuwa anafahamu kila kitu. Kwa Juma Lokole kuona abe amefikia hatua anacheka, alafu anasema jamani kumekucha. Huyo kwamba wale timu wadangaji walimtukana sana huyu bibi kuhusu Billnass Junior kuwa anambagua. Sasa mtaanza kumuelewa, mambo yanajifungua tu yenyewe hadi raha. Hili ni dongo la Pugi na timu yake hiyo. Njoni mchukue kichambo chenu huku. Wasema Pugi simjui, niambie jamani, ni nani? Wasema utakuwa ni mgeni Insta, mbea gani humjui Pugi? Wasema kwamba tunguli zimenibamba, malizia tu. Wasema kwamba kusema ukweli Pugi anatumika sana kuumiza watu, sijui kwa nini. Wasema kwamba sana, alafu wasimfahamu vizuri, wanamuona ni mpole, ila ni zaidi ya shetani yule dada. Ascha ya mkute, mimi hata simlumii kabisa. Kukataliwa kwenye familia hata simlumii hata kidogo. Wasema hili dongo la Pugi jamani, wasema da atakuwa mgeni kweli, joined 2022 huyu. Wanasema kwamba ila Harmonize anaumiza kichwa sana Wasafi, mnateseka kwa sababu ya Harmonize. Wanasema kwamba kivipi, niambie kaka. Wanasema kwamba Wamakonde acheni kujishtukia, kuweni na akili basi hata fupi jamani, sio Harmonize hapo anayelengwa ni Hamisa Mobetto na Harmonize wala hahusiki kwa chochote kabisa. Wasema kumbe katajwa hapo hamo, mbona hamjanishtukia jamani, ila nyie mnakuwa asili sana. Wasema kwamba brother wa Makonde hatupo hivyo, umekosea kutujumuisha wa Makonde wote, hizo akili za kibwege anazo huyo tu Harmonize. Wengine sisi tunajielewa, tuko smart. Huyu anasema kwamba wamefanya DNA baba wote, wamefanya DNA baba wote au vipi? Wanasema wakubwa washaanza drama zao. Mama Dangote naye akionaga trend anakujaga na vitu vyake Instagram kuanza kutushtua. Sasa ndo nini hiki sasa jamani, sisi kutuambia haya? Wanasema ndo nini kutuumiza vichwa, hata kama tunapenda umbea, watu tunazulula kwenye comment hatupati majibu. Mnajua si mtuambie wambea mwenzenu mambo, nasema wenzenu mambo kusaidiana jamani, maisha yanatuumiza vichwa basi na umbea tena, huu ni ukorofi. Wanasema mtu anatafuta kiki ya nyimbo anamtumia mtoto na anawalipa kina Mpoki ili wimbo ukiki, si ni ujinga huu? Halafu unajifanya unalaumu watu, malipo ni hapa hapa. Okay, huyu anasema kwamba Hamisa Mobetto amelipa watu Ili ngoma yake, kwa sababu tunafahamu ametoa ngoma yake karibuni na video imeshatoka kwake ya kwake Hamisa Mobetto. Sasa huyu anasema kwamba Hamisa ndo alifanya hivyo, alilipa pesa ili aweze kuongelewa, na akishaongelewa ili ngoma iweze kwenda viral. Unajua zile kwamba siku hizi unajua watu wanaamini katika kiki, kwamba nisipotengeneza kiki basi sitoboi. Unasema kwamba Pugi amecheza vizuri kama Mama Nasibu Nyange. Unasema kwamba Kigamboni, Kigamboni, Kigamboni. Unasema kama yeye aliposhindwa kustahimili kwa mzee Abdul, asilimia kubwa ya watu wanayaonea. Aise. Wanasema kwamba imekuwaje tena jamani, Juma Lokole tuambie nini kinachoendelea kwenye hii familia yenu, maana nyie huwa mwishiwi drama. Wanasema kwamba vita imeanza, natamani mama aongee. Wanasema maisha hayako hivyo jamani, akimpeleka mpaka mahakamani Diamond huo tukisa mtoto, kumbe alikuwa sio wa kwake. Yaani hicho kitu nikikumbuka naumia sana. Wanasema nipeni kodi jamani. Wanasema kwamba na huyu naye hana lolote, kujiingiza tu, laana ya mtu kama yeye wala haimpati mtu. Wanasema tusichoshe sisi, tuko busy na maisha yetu. Kwanza maisha yenyewe ni magumu, afu tukalie mambo ya umbea wapi na wapi. Nataka shabibi anayeweza 2 in 1. Wanasema tunafuatilia kwa makini sana. Uncle Shamte atajutia. Wanasema kwamba bila shaka donge la Hamisa hili si chochote. Hamisa tu ndo analengwa. Wanasema kama umeathirika na okay. Wanasema kwamba fahamu mambo yanaongeza okay. Wanasema kwamba tupo makini na chanzo cha habari. Mama Dangote akiwasha moto. Mama Dangote awasha moto. Wanasema kwamba sio Pugi kweli huyu, itakuwa amerengwa Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba Mungu atamlipia mzee Abduli, sio kwa mnachomfanyia. Mwenyezi Mungu atakuja kumlipia zaidi ya hapo alipotoa. Wanasema kwamba DNA saba sameshashuka bei, nendeni mkapime. Wanasema kwamba acha umama wewe Juma Lokole, mnasapotiana mambo ya kijinga tu. NWCB sijawahi kuelewa kabisa na akili zenu. Anasema Juma Lokole, kodi imekuwa rahisi sana hii kabisa isee, na sasa hivi unalipwa hapa hapa mjini. Okay, sisi tupo tu watazamaji, tuone hii mambo inaendaje. Mama Dangote alisema toka zamani huyu mtoto si wa kwao. Kwao. Hapana, mambo ni hatari sana. Wanasema kwamba kodi nyepesi, hii kodi nyepesi sana Juma Lokole. Mimi nimeshaielewa kitambo sana. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe sio na maoni gani? Weka comment yako hapo chini mtapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unakusema ndio kwa subscribe na tokea alama kengele hapo na comment on notification zote.